Lukuga, Lukuga. Ndugu yangu vipi?
Kanikimbia bana kutana mimi.
Ah, haiwezekani. Kweli. Kweli bana. Zuchu. Zuchune, tajiri analalamika umekimbia kukaa na yeye. Si ang'oke huyu meneja. Huwezi kung'oka hapo. Natumia akili, natumia uwezo niliopewa na Mwenyezi Mungu kuweza kuwaelimisha Watanzania wenzangu. Elimu hii ninayoitoa itakuja kuwasaidia milele na milele. Uwekezaji kwenye nyumba. Naitwa Babake na Levo, ambassador kutoka Hamidu City. Wapo Watanzania wenzetu wanakaa ughaibuni. Wapo Watanzania wenzetu wako Marekani, wako Uingereza, wako Belgium, wako Canada, lakini wanataka kuwekeza Tanzania. Wakituma fedha kwa ndugu zao waliopo Tanzania, fedha zinaliwa. Akituma hela ya kununua tofali la shilingi 3,000, ndugu yake ananunua tofali la 1,500, linabungunyuka. Sasa hupaswi kugombana na mafundi, hupaswi kugombana na ndugu zako. Tupo Hamidu City, tumeshajenga nyumba zenye levo ya Marekani, levo ya Canada, levo ya Uturuki, levo ya China. Ni wewe utachagua unataka nyumba ya aina gani. Na bei zimekuwa watu, oh, bei hawataji bei, hawasemi bei. Zipo nyumba za dola 55,000, zipo nyumba za dola 110,000, 150,000, mpaka nyumba za dola 300,000. Ni wewe na mfuko wako unaona ipi unaweza kuimudu. Na sisi tumesema tunataka mtu alipe kidogo kidogo, lipa kidogo kidogo kwa miaka 3 uchukue nyumba yako. Ukilipa 20% unaanza kukabidhiwa document. Ukifikisha 40% unapewa nyumba yako uanze kuishi ndani ya hiyo nyumba, huku unaendelea kulipa kidogo kidogo. Hizo hela mnazolipa kodi kwenye nyumba zenu zingine mlizopanga zinatosha kulipa nyumba kidogo kidogo hapa Hamidu City, Kigamboni, Kibada. Fika Kibada, muulize hata mtoto, nataka kwenda Hamidu City, atakupeleka. Lipa kidogo kidogo, jichukulie nyumba. Sisi tunasema nyumba kwanza. Hamidu City, Kigamboni.